Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Haji Manara. Mwijaku bwana ameweza kufunguka kwa sababu moja kati ya kitu ambacho jana Juma Lokole aliweza kufunguka ni kwamba kipindi hili sakata lote linaendelea la Haji Manara pamoja na mke wake huko Dubai. Purupushani zile ambazo Juma Lokole aliweza kutusimulia siku ya jana, mwanamke kutoka usiku wa manane kwenye hoteli ambayo alifikia yeye na Haji Manara, akatoroka usiku wa manane na kwenda kwenye hoteli nyingine ambayo ni VIP tofauti kabisa. Yani hoteli ambayo ni ya kiwango cha juu, tofauti na hii ya waliofikia na Haji Manara. Hilo sakata lote kipindi linaendelea. Sakata lote kipindi linaendelea. Baba Levo pamoja na Mwijaku wote walikuwa huko Dubai. Japo Baba Levo pamoja na Mwijaku walifikia hoteli tofauti na ile ambayo walifikia wakina Haji Manara. Mwijaku anakuambia kwamba yenyewe hadhi yake ni ya chini kidogo, lakini wote walikuwa kwenye msafara mmoja, kina Haji Manara, Baba Levo, Mwijaku, wote wanafanya kazi kwenye kampuni moja ambalo lina washikilia wote. Kwa hiyo kipindi yanaendelea haya yote walikuwepo, manake wanafahamu japo si kiundani sana, lakini wanafahamu hata yale ya juu juu, kwa sababu walikuwa kule na walikuwa wote katika msafara mmoja. Sasa Mwijaku komenti yake ya kwanza ameidondosha hapa kwa Haji Manara baada ya Haji Manara kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwa mkewe ambaye ni Ruby na kumwomba msamaha kwamba bwana, I'm sorry, kwa sababu ni tamaa tu za hapa na pale ambazo ziliniingia mpaka nikajikuta nimeoa mwanamke mwingine. Lakini anasema kwamba wewe ni pozo la maradhi yangu. Hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu. Walinzi pamoja na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno, mke wangu. Hata ukikwazwa mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani. Umelelewa na ukaleleka. Mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia. Una nyota my darling. Naomba unisamehe mimi. Binadamu kukosea ni maumbile yetu, mke wangu. Anasema na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise you darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. Jambo la kuweka clean. My Posh Ruby, unakuwa ni mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utalizia habibi. Anasema sorry and I love you forever. Akamtagi pale Ruby binti Salum. Sasa Mwijaku amekuja na kuweka komenti yake ambapo anasema huyu ndiye Bugatti na huyu ndiye mwanaume aliyekamilika. Haoni aibu kuomba radhi kwa mkewe. Haji Manara, sifa ya mwanaume ni kuomba radhi kwa mkewe. Hata mimi kama mimi ninavyofanya kwa mke wangu. Anasema nawahakikishia pepo insha Allah na mke wako. Haji Manara, umeiva. Huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika Mwijaku, neno lake la kwanza kabisa kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba alikuwepo kwenye vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea, alikuwepo. Kwa sababu kwamba Mwijaku, alafu we mshamba unakufuru za kishamba sana. Unawahakikishia pepo na mkewe, una ujamaa gani na muumba wewe? Au unamjua Mungu ni au unajua Mungu ni mmiliki wa Wasafi Bet nini? Unaweza kumwambia chochote kwa kuwa wewe ni chawa? Pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba huyu boya anajipatia madhambi ya bei rahisi sana kwa ulimi wake. Anatakiwa aombe radhi hadharani. Yeye ni nani awe na uwezo wa kuhakikishia pepo? Bora angesema anabashiria pepo. Mwingine akaja pia akasema kwamba wewe ndo malaika unamsaidia Allah kuchagua wanaoenda peponi. Hebu acha ujinga wewe. Usimfanye Mungu, usijifanye Mungu mtu.
Akaja akasema kwamba kwenda huko Mwijaku. Akaja akasema hiyo pepo unaigawa wewe ama? Watu wamekataa sana hapa kwenye pepo. Sasa kwamba wewe mbona unavuka mipaka, unahakikishia pepo wewe ni Mungu? Anasema sema, nawaombea dua Allah awaweke peponi, wacha ujinga. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilitaka kushangaa uongee bila kujitakasa. Kwa sasa kwamba unawahakikishia pepo. Akaja akasema kwamba unawahakikishia pepo, hiyo pepo ulitengeneza wewe. Kwa sasa kwamba mwambie huyo aombe toba, anakufuru, kwamba amekufuru tayari. Wewe ni nani umhakikishie mtu pepo? Unafikiri pepo ni mchezo? Yaani kuomba msamaha tu kwa mkeo ndio uende peponi? Mwingine pia akaja akasema kwamba hatujasema ajitaje hapa, kwamba hatujasema ujitaje hapa, wewe ongelea Bugatti tu. Sasa masuala ya kama wewe yanatoka wapi? Mwijaku anavyosema kwamba kama mimi ninavyofanya kwa mke wangu, naomba radhi pale ninapokosea. Ewa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema waombee kwa Allah awape pepo, na sio unawahakikishia pepo, unawahakikishia wewe kama nani? Unaleta uchawa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Angalia bro, usije ukakufuru kisa misifa ya kidunia. Uwe na mipaka shehe. Halafu wewe ni dini. Halafu wewe dini angalau umesoma kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba za ndani kabisa nasemekana DC ndo ule request taxi Dubai. Lakini kwa wewe ambaye subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.